Legitaristo Petro. We Mkongomani babangu, mimi kutamkayo maneno yamenishinda. We kama unanisaidia nisaidie. Nisaidie babangu hela, niende nikamtibu mume wangu.
Mama yangu moya hii ya Buza inashindwa kusema le guitarist patroni. Ila sio mbaya, kaa kugali tutembeze tuondoke.
Nikae kwenye gari tutembeze? Tutembeze kitu gani? We kumbe kibaka eh? Jamani kibaka! Alafu anatoa macho hana wasiwasi kabisa. Wewe Mkongomani, unataka mimi nipande kwenye gari lako tutembeze, unataka kunitembezea nini wewe? Unataka kunitembezea nini mimi? Halafu kama ulikuwa unajua mimi ndo hao wa kuokota okota barabarani, basi hapa umekwisha. Chezea hangine hangu hagumu. Sichelewi kukujazia watu mimi hapa.
Tatizo mama, Kiswahili yangu haiko mzuri, ndio maana nastumaga bamutu baje bazungumze na hii watu wa Buza.
Alafu kingine mimi hapa sio mtu wa Buza. Maana umeng'ang'ania toka muda tu Buza Buza Buza. Nani kakwambia natoka Buza? Mimi nakaa kule msikitini kwa mzee Tumbo, huko Buza umenipeleka wewe.
Basi samahani mama, Kiswahili yangu ndo imekaa vibaya tu, lakini mie sikuwa na nia mbaya mama. Nia yangu ilikuwa ni kukusaidia kushida uliokuwa nayo. Naitwa Le Guitariste Patron, kijana mdogo ambaye ako na pesa mingi, Bamutu Bakongo from Goma, DRC, Congo, Kinshasa. Nafahamika huko kote, wananijua. Kwa hiyo nilikuwa namaanisha napendesha motokali na kenda lopitalo ili kwenda kulipa pesa za kumtibu mumeo.
Kumbe hapa shida ilikuwa Kiswahili tu jamani. Sasa mimi nikajua labda ni mtu mbaya mgemaji, unataka nipande kwenye gari lako kanigeme. Kumbe ulikuwa unamaanisha kwamba twende hospitali huko tukalipe hayo madeni ya pesa ambazo anadaiwa mume wangu. Basi twende.
Tuondoke mama.
Sijui niende, sijui atanigema huyu kaka. Bwana potelea mbali, acha niende. Kwa sababu hata nikiondoka hapa nitaenda wapi? Nitaelekea wapi? Kila kona mimi nadaiwa madeni chungu mzima. Ni heri niondoke naye, anaweza akanisaidia. Mwalimu, kumbe ulimfukuza Shemtoi?
Mapema sana. Sikutaka kuchelewesha wala kutaka ushauri kwa mtu yoyote yule.
Sasa kwa nini umefanya hivyo mkuu? Sisi tutaziweka wapi sura zetu? Kijana ambaye ametusaidia, tulikuwa mahututi vitandani hatujitambui. Mimi nilikuwa na bwabwaja, maneno hayatoki kabisa, nimekazwa. Na wewe pia ulikuwa umelala kitandani hujitambui, haujulikani utaamka lini na utaamka na hali gani. Leo unamfukuza kijana ambaye amekuamsha kitandani, amekutibu, umekuwa salama. Unamfukuza kijana ambaye amenisaidia mimi pia, nilikuwa siongei bubu, japokuwa rangi yangu bado haijakaa sawa. Kwa nini umefanya hivyo Gulam? Gulam, hivyo una utu kweli kidogo hata katika moyo wako, utu ule thamani ya mtu unaijua wewe?
Wewe stupid, hebu tulia. Hujui chochote wewe. Unajua ni pesa kiasi gani nimewekeza kwenye hii shule? Au mnataka kuyumbisha uchumi wangu?
Mwanafunzi mmoja, one student, mwanafunzi mmoja ndio unasema anataka kuyumbisha uchumi wa shule. Mmoja Shemtoi kadogodogo hivi kanayumbishaje uchumi wa shule? Wewe unalipa mshahara walimu wangapi? Na hakuna siku ambayo umetukata mshahara. Kila mwezi unatupa mshahara wewe. Kama ungekuwa unaogopa uchumi wako kuyumba, ungetukata hata sisi mishahara. Mtoto wa watu kakusaidia Gulam. Kwa nini huna utu wewe?
Sasa nikuulize tu labda Bi Kachala, wewe unatakaje? Eh? Wewe unatakaje Bi Kachala? I made decisions. Nishafanya maamuzi, kijana nimemfukuza shule kwa sababu namdai pesa nyingi sana. The whole years, miaka yote hiyo kalipa 200,000 tu. Huo si upuuzi? Shule ya baba yake hii.
Da, ama kweli ni bora mara 10 umfadhili mbuzi, utakunywa mchuzi. Binadamu ana manyoya kwenye kishundo. Gulam sio mtu mzuri kabisa. Gulam, kwa nini sasa hukuziita pesa zako? Huo umiliki wako sijui wa shule na nini, uje ukuamshe pale kitandani. Yaani angelijua yule kijana angekuacha tu ufe, ufie kitandani. Mimi mwenyewe limeniuma. Hilo swala limeniuma sana sana. Ningelikuwa na uwezo ningemlipia madeni yake yote.
Ndio hivyo tena, uwezo huna. Na hata kama akatokea mtu anataka amsponsor yule kijana aje afanye mtihani, hapana, sitakubali. Kwa sababu tayari nishaona yule kijana anataka kunigombanisha na jamii, halafu mnaleta utu kwenye biashara. Mimi sipendi watu ambao wanaleta utu utu, sijui humanity kwenye biashara yangu. Hii ni biashara mimi. Hii nafanya kama biashara.
Sawa, ngoja tuone tajiri, hii biashara yako itakufikisha wapi? Kama hujali utu wa watu ambao wanakusaidia kwenye matatizo, wewe unawaona kama manyang'au, unaona kama hawana thamani tena kwa sababu tu kashakusaidia umekuwa mzima, umesahau kwamba ulikuwa hujitambui kabisa. Shala itala.
Shara shara itara.
Shara itara. Shara. Maamuzi niliyoyafanya ni sahihi. And you can never change my mind. Shenzi nini wewe? Na nikiona huyu ananifuatilia sana huyu mjinga huyu, namfukuza shule kabisa na yeye. Namfukuza kazi. Siwezi kuwa na mwalimu mzembe ambaye anajali utu kuliko biashara. Hii ni biashara bwana. Mura. Mura. Umelala eh? Amka. Selo ilikuwa inaanza kukupendeza, sio?
Da, usingizi.
Amka ndugu yangu. Umepata msamaha bwana. Hii kesi imeisha. Wenye kesi wamesimamisha kesi kwanza, wanafanya uchunguzi. Baadaye kijana atatafuta tena kwa mara nyingine. Ila nimewaambia kwamba ulimtorosha.
Yaani wanamaanisha kwamba wamemsamehe?
Hujanielewa Mura? Au kichwa chako umekifyatika kwenye kishundu? Na nimekwambia hivi, wenye kesi wamekuja leo hapa wakasema yule kijana aachiliwe huru kwanza afanye mambo yake mengine, lakini watakaporudi kwa muda wote ule kuifungua tena upya kuirenew kesi, basi kesi itaendelea na wataipeleka mahakamani. Kwa hiyo wewe, kwa sababu ulishika nafasi ya kijana na kijana ameambiwa abaki huru, basi toka nje wewe uko huru tena hivyo.
Da, sio kinyonge bwana. Sio kinyonge, kwa sababu mimi mwenyewe niliplani nikitoka hapa yule kijana nitamtafuta kwa hali na mali, kwa hali yoyote ile ya kichawi kinini, nihakikishe nampata, kwa sababu amenidhalilisha kwanza. Mimi sio kukaa selo siku mbili nzima.
Na siku nyingine ujifunze, uache kinyengemulo cha kuanza kubambia kesi ambazo hazikuhusu, kwa sababu hii kesi haikuhusu kabisa Mura. Umeingilia tu Mura. Hii kesi ni ya walimu, kwa sababu ingekuwa waliofanyiwa unyangi ndo ni wanafunzi au binti yako kafanyiwa unyangi ndo na wewe ni mzazi, sawa, ningesema inakuhusu, lakini hii haikuhusu kabisa. Umevamia kambi bana. Umesikia? Comrade, itika bana, comrade. Haya, toka nje baba. Kucha. Kumekucha. Mwanangu Zumbe, mwanangu ichwakunga nkigwe wewe akumnyima mtoe amgusaga kavangama mbwi. Mbwi. Mwanangu, kumekucha sasa. Nadhani leo ndio siku ile ambayo mtihani wa mwisho unafanyika. Na nilikuahidi mwanangu kwamba kesho ambao ni leo utakwenda kufanya mtihani wako kama kawaida na utafaulu kama kawaida. Asante sana Faza. Yaani katika kipengele ambacho umekicheza kama Pele ni hiki hapa Faza. Hapa umecheza mzee wangu. Kwa sababu haiwezekani mimi nimehangaika toka vidudu, umeona, hadi namaliza darasa la 7. Leo hii nishindwe kufanya mtihani wa mwisho kisa makosa tu ya ajabu ajabu madogo madogo. Hilo swala haliwezekani. Yaani nilitaka nishangae mzee wangu mzee Msegena fuvu, maarufu aliwatani mtaani, ushindwe kunisaidia mimi kufanya mtihani wa mwisho kweli? Huu ukoo ni mkubwa mwanangu. Huu ukoo una nyota za kuitawala nchi kabisa. Hakuna ambaye anaweza kutuzuia. Tunalolipanga sisi lazima liwe. Utakwenda kufanya mtihani. Ngoja nikupe kodi sasa. Nakusikiliza mzee wangu. Subiri sasa. Pu, pu. Nadhani sasa ndio muda wa kwenda shule, si ndio? Sasa ukishafika pale shule, kabla hujaingia kwenye geti la shule, utaanza kusema haya maneno kwamba walinzi wafula ufuzi wa punda wivika mbwi. Hebu ongea hayo maneno. Walinzi wafula ufuzi wa punda wivika mbwi. Safi. Naona sasa umeiva mwanangu. Pu. Kwa maneno hayo machache utawafanya walinzi wasikuone, waone tu kama upepo fya mtu kapita. Na ukifika katika mlango wa chumba cha mtihani utasema hivi, walimu vihelehele, mkuu wa shule, utasema mkuu wa shule kafula ufuzi wa punda wivika mbwi, halafu unamtaja mwingine mwalimu kihelehele wowote yule unamtaja, unatanguliza hayo maneno. Ukimtaja jina lake unasema huyo mwalimu huyo fulani kafula ufuzi wa punda wivika mbwi. Sawa? Ukifanya hivyo hakuna mtu yoyote atakayokuona, labda wanafunzi wenzako tu, na kama watakuona wao hakuna shida. Sawa, nimekuelewa mzee. Fulani namtaja mtu jina, labda mkuu wa shule Kafula ufuzi wa punda wivi kambwe, hayo siwezi kuyasahau mzee wangu. Basi ni hayo tu mwanangu. Kama umeyaweka kichwani, basi tayari hapo utakwenda kufanya mtihani wako kwa amani kabisa. Mimi nikutakia kila la heri.
Asante baba.
Hebu ngoja kwanza. Alafu nilisahau kitu cha muhimu, masharti ya muhimu kabisa. Ukifika pale kwenye mlango wa chumba cha mtihani nje, kunya.
Asanteni sana kwa kuungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Cha kufanya, hakikisha unabonyeza neno subscribe kwa wewe ambaye ni mgeni katika channel hii ya Mpemba Backup ili uweze kupata video zetu kwa wakati zaidi.